Akizungumza wakati wa ukaguzi katika zoezi hilo katika mitaa mbalimbali ya shehia hiyo, amesema kamati ya shehia inapaswa kutoa taarifa kwa kaya ambazo zimepangiwa kuhesabiwa kwa siku inayofuata ili zoezi hilo liende haraka na kwa ufanisi mzuri.
Kutoa taarifa za nyumba zile ambazo zinataka kudodoswa kesho na kuwatayarisha. Ikiwa zoezi linachukua nusu saa tuseme mpaka saa, unamwambia huyu wewe kuanzia time fulani uwepo, na wewe kwamba akitoka hapa atakwenda pale, na yeye anaambiwa baada ya saa moja, basi kama una shughuli hizo kafanya, lakini baada ya saa uwe upo na mwingine awe upo, ili ule uwiano wa kwenda kwenye yale majumba na ule uharaka uweze kuwepo.
Kwa upande wake, mratibu wa sensa wilaya ya Wete Khadija Mwadin Haji amesema kuna umuhimu mkubwa katika sensa kupata data halisi, kwani itasaidia serikali kuweka mipango na matumizi sahihi kwa kila eneo.
Tukipata idadi ya halisi ya watu wanaoishi katika nyumba, tunapata katika shehia, tunapata katika wilaya, tunapata kwa taifa. Kwa hiyo serikali inakuwa inajua sasa ni mipango gani ipange kwa ajili ya nini taifa letu.
Nao washiriki wa zoezi hilo wamepongeza serikali kwa hatua hiyo, kwani ni jambo zuri kwa taifa kujua raia wake na makazi yao.
Zoezi nahisi linaenda vizuri, lakini katika kaya ambazo nilipitia asubuhi nyingi watu walikuwa hawapo, wako kwenye kuchuma karafuu. Kwa hiyo ilinipa ugumu kupitia hizo kaya, lakini na nafasi bado ya kurejea kuwahesabu.
Sababu ni vizuri zaidi kutujua raia wake, yani kwa kifupi, na makazi tunaoishi nayo.
Anashauri washiriki tu. Kwa hiyo wasiwe na pingamizi na suala hili, kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Utakwenda vizuri kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, hapa haribiki kitu chochote. Namshukuru Mwenyezi Mungu sihaba, alhamdulillah.
Buthaina Adam, ZCTV, Habari.